Mpenzi mpendwa, leo hii napenda tushirikiane. Je, kushiriki mapenzi kabla ya kuoana ni halali au si halali? Kwanza tungependa kufahamu uchumba ni hatua za awali au ni hatua za mwanzoni kuelekea kwenye ndoa. Sasa swala la kujiuliza, je, ni lazima katika hatua za uchumba ushiriki au ufanye tendo la ndoa? Jibu tunalolipata si vema na si sahihi, kwa sababu unapofanya mapenzi kabla ya ndoa unakuwa unafanya zinaa au uzinzi, na uzinzi au zinaa hairuhusiwi kwetu sisi Wakristo. Na tutasoma vitabu hapa mbalimbali vimeeleza. Kwanza kuna Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 aya ya 3. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 aya ya 3. Maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu, mwepukane na uasherati. Sa ili uwe mtakatifu au utakaswe na Mwenyezi Mungu lazima uache uasherati. Uasherati ndio huo unaofanya mapenzi kabla ya ndoa, au una ndoa au una mke au mume, unatoka nje ya ndoa, huo ni uasherati. Kwa tunaona kabisa unapofanya mapenzi kabla ya ndoa moja kwa moja si vema na hairuhusiwi. Lakini pia tunaona Wakorinto sura ya 6 aya 9 na aya ya 10. Wakorinto sura ya 9, Wakorinto wa kwanza sura ya 6 aya 9 mpaka 10. Wakorinto wa kwanza sura ya 9 aya ya 9 mpaka ya 10. Kwa maana katika Torati ya Musa imeandikwa, usimfunge kinywa ng'ombe apulapo nafaka. Je, hapo Mungu aangaliapo mambo ya ng'ombe au yamkini anena hayo kwa ajili yetu? Naam, yaliandikwa kwa ajili yetu, kwa kuwa alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, naye apulaye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake. Hapa Mwenyezi Mungu asema, ametoa mfano wa ng'ombe, lakini anamaanisha sisi wanadamu. Huwezi kufanya mapenzi ikiwa hujaoa. Huwezi kupula nafaka ikiwa huna shamba au hujalima, humiliki. Huwezi kupula nafaka kwenye shamba ambalo si lako. Ukipula wewe utakuwa ni mwizi. Ukipula nafaka kwenye shamba ambalo si lako wewe utakuwa ni mwizi. Vivyo hivyo unapofanya mapenzi kingali hujaoa, wewe hauna tofauti na mwizi. Lakini pia tunaona Ufunuo 21 aya ya 8. Ufunuo 21 aya ya 8. Ufunuo 21 aya ya 8. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu Na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa la moto, moto wa kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Ufunuo sura 21 aya 8 ameeleza moja kwa moja waasherati, wazinzi na wote wenye matendo yasiyofaa mwisho wao ni ziwa la moto. Kwa kama unapenda kuchomwa moto, kama unapenda kuunguzwa, endelea kufanya uasherati. Kama umeshindwa kujizuia na umri wako umefika, ni afadhali uoe, kwa maana mwili wako huo ni hekalu la Mungu. Unapofanya zinaa, unapofanya uzinzi, unapofanya mapenzi kabla ya kuoa, unazini na mwisho wake utaishia kwenye ziwa la moto. Ufunuo 21 aya ya 8. Lakini pia tunakuja Waebrania 13 aya ya 4. Waebrania 13, Waebrania 13 aya ya 4. Hapa kuna ujumbe tunaopata: ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Hivyo tunaona ndoa iheshimiwe, inamaanisha ukiwa kwenye ndoa haupaswi kutoka nje ya ndoa au kuchepuka. Lakini pia kama hujaingia kwenye ndoa bado, usifanye uasherati, usifanye uzinzi. Unapofanya hivyo, hukumu lazima uipate. Unajitafutia laana, unajichumia mikosi, hautafanikiwa. Efeso sura 5, Mwenyezi Mungu anatuonya, tupo katika uovu, tupo katika dunia iliyojaa uovu, hivyo tunapaswa kuwa makini. Waefeso sura ya 5 aya 15 mpaka ya 17. Basi angalieni sana jinsi mnavyonenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zama hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msio wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Hivi tunapaswa kufahamu mapenzi ya Bwana ni nini. Mapenzi ya Bwana ni kuzikamata na kuzishika amri zake. Lakini pia tukisoma Waefeso 5 sura ya 5 kuanzia ya 3 mpaka ya 5 kuna ujumbe tunapata. Lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wote wa kutamani kama iwastahilivyo watakatifu, wala aibu, wala maneno ya upuuzi, wala ubishi, hayo hayapendezi, bali afadhali kushukuru. Maana neno hili mnalijua hakika ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa ndiye mwabudu sanamu aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu. Kwa unapokuwa mwasherati, moja kwa moja wewe unaabudu sanamu. Wengi wamekuwa wakisikika wanasema kwamba kuabudu sanamu labda, yani wamekuwa wakifikiria tofauti. Kuabudu sanamu inamaanisha kufanya yale matendo yote machafu: uasherati, uzinzi, uongo, ulevi, masengenyo. Hiyo ndiyo ibada ya sanamu. Asikudanganye mtu kwamba kuna ibada nyingine ya sanamu tofauti na hiyo. Lakini pia tukisoma Wakorintho wa pili sura 12 aya 21. Wakorintho wa pili sura 12 aya ya 21. Nami nitapokuja tena, Mungu wangu asije akanizili kwenu, nami nikawasikitikia wengi waliokosa tangu hapo, wasiotubie uchafu na uasherati na ufisadi waliofanya. Japokuwa umefanya uasherati, japokuwa umefanya uzinzi, japokuwa umefanya uchafu wa aina nyingi, unapotubu, unapomba msamaha, Mwenyezi Mungu moja kwa moja atakusamehe, atakuondolea dhambi zako na utaweza kuurithi ufalme wake. Ndugu yangu, huna budi kuwajulisha na kuwafahamisha wengine kwamba wanapofanya zinaa au wanapofanya uzinzi kabla ya ndoa, Wanamkosea Mwenyezi Mungu, wanamchukiza Mwenyezi Mungu, na wasipomrudia na kutubu dhambi zao watakuja kuangamizwa siku itakapofika ya hukumu. Kumbuka, Yesu Kristo alijitoa kwa ajili yetu sisi wanadamu, hivyo hatuna budi kuzifuata na kuzishika amri.